Unaangalia Juu Media.
Mheshimiwa Rais, tunakumbuka mwaka sasa uliagiza vifaa vya mwani hapa nchini na vimefika alhamdulillah, tukaenda kuandika story na pale bandarini. Lakini cha ajabu mpaka sasa au mpaka nazungumza muda huu wakulima wa mwani hawajakabidhiwa hivyo vifaa. Nataka kufahamu nini kimekwamisha mpaka sasa, na ukizingatia serikali yako inajenga kiwanda kikubwa cha mwani ili baadaye waweze kuchakata vizuri na mwani mwingi utahitajika. Na hapo hapo kwenye swala la mwani, wananchi hao waliambiwa waokote mwani wa uva kwa ajili ya kwenda kununuliwa na kampuni ya mwani. Lakini miezi 6 sasa wameshakusanya mwani, lakini manunuzi hamna, na mwisho wa siku watu wametumia gharama zao na hakuna kilichofanyika. Na ukizingatia watu wengi wanaolima mwani hali zao ni za chini. Mheshimiwa Rais, naomba ufafanuzi wa swala hilo.
Wakulima wa mwani kutokabidhiwa vifaa, kwa kweli sina taarifa hizi, tutalifanyia kazi tuone mkwamo ni nini, lakini ninajua mimi wakati tumeenda kwenye ziara ya Pemba tulikabidhi maboti, tulikabidhi zana mbalimbali kwa wakulima wa mwani. Sasa kama kuna vifaa ambavyo havijakabidhiwa bado, basi nitalifuatilia ili waweze kukabidhi, maana hakuna sababu kama tumenunua vimeshafika, kwa nini visikabidhiwe? Kuhusu kampuni ya mwani, taarifa nilizokuwa nazo mimi pia zinaendana kinyume na taarifa hii kwamba wananunua. Nimepewa taarifa kampuni yetu ya mwani inanunua mwani na inasafirisha mwani, na hivi karibuni walinitaka tutoe kibali kwao wanunue mashine fulani ya kushindiliwe ule ili ukisafirishwa usafirishwe vizuri zaidi. Sasa hayo yote wanayafanya kwa sababu kuna mwani wanaonunua. Sasa kama kuna watu wana mwani haujanunuliwa, basi nalo nitalifanyia kazi ili tuweze kuona tunalitatua vipi. Lakini kwa kiasi kikubwa watu mwani wanauza. Kina mama wengi hususan tuliokwenda sisi kule Pemba na sehemu nyingine tumeona na wamepata vifaa hivi na kwa kweli walishukuru, na kama kuna ambavyo bado havijatolewa basi tutahakikisha vinatolewa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.